Hapa ni pahali patakatifu ambapo kila mtu yeyote ataokolewa na laana zake ambazo ni mila zote zilizotendeka. Mahali hapa ni pahali pa kukomboa. Mji mtakatifu ulioandikwa katika kitabu cha Ufunuo, hakutakuwa na laana tena.
Amen.
Na mambo yote, na mtu aliyekulaani na akakufa, aliyefanya kiapo kwa ajili ya wewe na familia yako, siku ya leo ni siku ya ukombozi. Watu wote wataitwa watu wa Bwana, na ni yule atakayesikia ni sauti gani tuliye nayo. Kwa hivyo ujiulize ya kwamba umekaribia hapa ukiwa na hamu ya hapa ama iko namna gani? Bwana amemfunulia sauti ya Musa na sauti ya Yesu Kristo ni sauti za wale waliokomboa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alikomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwa ajili ya sheria, naye Yesu akaja kuthibitisha sheria, akamwaga damu yake huku duniani ili kwa ajili ya watu wote kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni wakati wako ujue kwamba tutaoshwa na utakatifu wa Bwana utakuwa juu yetu.
Amen.
Na mema yatatuangazia kwa yule ambaye anataka kuangaziwa. Laana zote, dhambi za ukoo, mila zote, viapo vyote vilivyo hapa kwa ajili ya maisha yako, msiolewe, msioe, ndoa zilizovunjika, miji iliyoharibika na mambo yote na magonjwa ya kulemea. Sasa ni pahali pa healing place, pahali pa kutakaswa. Asifiwe Yesu. Hapa ndipo watu wote watapona na ndipo watu wote wataona amani. Mwili wako ambayo umekutatiza muda siku mingi, watoto wako waliotawanyika, nyumba yako na ndoa yako iliyovunjika, shida zako za kutolewa, shida zako za kutooa na shida zako za kukaa katika mandini. Watu wengi wamekaa katika mandini. Bwana Yesu apewe sifa. Soma tusikie.
Nake ambonya ũsĩ wa manzĩ ma thayũ.
Naye akanionyesha mto wa maji ya uzima
Mũtisu ta kĩsisyo.
ambayo unang'ara kama kioo,
Umĩte kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ kya Ngai.
umetoka katika kiti cha ufalme cha Bwana na yule mwana kondoo,
Na kya kala Katena. Wĩ katĩ wa nzĩa nene yaw'o.
ukiwa katikati ya njia kubwa yake,
Na mũingo ũũ wa ũsĩ.
ng'ambo ile ya mto na ng'ambo ile ingine, palikuwa mti wa uzima
O na mũingo ũũya. Vaĩ mũtĩ wa thayũ. Ũsyaĩte mĩthemba 12 ya mosyao.
ambayo ulikuwa umezaa aina 12 za uzao. Asifiwe Yesu.
Amen.
Bali hapa tu ni mahali Bwana aliyeandaa. Hii ni mahali palipo na mti wa uzima, bali watu wote watatakaswa mahali hapa.
Amen.
Aligusa Yesu.
Amen.
Na mahali hapa ni mahali patakatifu, na ni mahali Bwana alipoandaa kwa ajili ya kila mtu yote kuja kutakaswa mahali hapa na kuondolewa mambo yale yaliyokulemea.
Amen.
Pema unduma kuemei. Ukananga kamutikuo kweteka une kwa othia ko kekaseo.
Amen.
Katwa nyumba kwa kunike ndo usiharibu sababu ya kukupatia, usione ya kwamba ni tawi tu.
Amen.
Kweli ni tawi tu, lakini hii na sababu ya kupeleka nyumbani kwako. Inatokanga huko mtoni. Hapo mtoni ni mto unapitisha, utapitisha dhambi zako zote, shida zako zote, mashida yako yote. Kwa hivyo ukiamini utaona chenye ambacho kilichoandikwa na kitakujibu kwa yote. Kwa hivyo ukakitewa na noi tu au fikiri ya kwamba ni tawi hivyo. Soma tusikie.
Ũsyaa mosyao maw'o kĩla mwei.
Unazaa mazao yake kila mwezi. Kwa hivyo kila mwezi utapata matunda ya utakatifu na ya uzao.
Amen.
Sasa mundu usia sesindu syake akona usiende nesa na ndio usisia maisha make bala maende tama maende todhwa kana maende teba. Angusa.
Amen.
Kuna mtu akiwa na pesa kwa mtu Bwana kwake ni shida. Ukiwa na mali kwa mtu kwako shida. Ukipata kila ulikuwa unataka kwa mtu kwako ni shida.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wako ujiuliza kwamba kama uko na imani ya hapa mlima mtakatifu, mlima wa Sinai.
Amen.
Bandu wao na bakito kilima cha Sinai. Haleluya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu ino kiimani. Na Bwana akaandaa wapate kuwa mahali patakatifu.
Ndio.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu ilipomwagika itawaosha nyote na dhambi zote na mila zote na laana zote.
Amen.
Kinachosababisha mambo yako ipate kuwa mtu wa midhala, ndoa yako ikuwe ya midhala. Haleluya Yesu.
Amen.
Hii sio uongo, hii ni majibu ya moja kwa moja.
Amen.
Bora imani.
Amen.
Moja kwa moja, bora nini?
Imani.
Bora imani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Soma tusikie.
Na matũ ma mũtĩ ũsu nĩ ma kũvosya mbaĩ.
Taa huyo mti ni za kuponya taifa.
Na kũikethĩwa kĩumo ĩngĩ.
Hakutakuwa laana tena. Watu msikie, hakutakuwa na laana tena.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mai ulielekezwa laana, sasa tumekuja kukuelekeza matunda mazuri. Ulikuwa umeelekezwa matunda mabaya, uzae vibaya, unazaa vizuri. Hakutakuwa wanatasa tena, bali ni majibu ya matunda mazuri na Soma tusikie.
Na kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Ngai na kya Katena
Na kiti cha ufalme cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwa ndani yake.
kĩkeethĩwa nthĩnĩ waw'o, na ngombo syake ikamũthũkũmaa,
Na kutoka leo, kama utakuwa mwaminifu, utamtumikia Mungu wa Israeli,
na ikonaa ũthyũ wake, na syĩtwa yake yĩkeethĩwa itulyanĩ syasyo.
na wataona uso wake. Jina la Bwana litakuwa katika nyuso zenu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na Bwana atakuongoza na ukeka maundala meta luka no utia musi kando inge masi aenda utia musi kenya maiji tabaji.
Amen.
Wengi wanasema ya kwamba wataacha ndoa zao, wanakaa ni kama hawaishi, wanakaa ni kama hayuko hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Usio umeridhika na vyote ulivyo nazo, tambua hili jina la Bwana linaongea mambo haya. Soma tusikie.
Na kũikethĩwa ũtukũ ĩngĩ,
Hakutakuwa giza tena maishani mwako. Ulikuwa unatembea unaona giza, unaona ni kama hutafanikiwa, unaona kwamba hutaendelea. Ni wakati wako wa kuendelea. Soma.
na matina vata wa kyeni kya taa.
Hakutakuwa na sababu ya mwangaza tena wa taa, yaani hakutakuwa na sababu ya kuuliza hii laana itaondolewa na nani? Hii laana tutaondoa namna gani?
Amen. Amen.
Hii shida iliyotukataa itaondoa namna gani?
Amen.
Yaani ni kama unaona ya kwamba umetupiliwa kuwa mtu wa madini. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Si ya kuambia kitu ambacho hautapata matunda, ni kitu ambacho utapata nini?
Matunda.
Ni kitu ambacho utapata nini?
Matunda.
Haina kuna kubarikiwa, maana kuna matunda ya Bwana. Asifiwe Yesu. Na kila mtu aaminiaye ataupata uzima wa milele. Kila mtu aaminiaye atapata matunda ya kubarikiwa.
Amen.
Siku njema ambayo Bwana ametuandalia na ametukaribisha. Kwa hivyo yote atakayekaribia mahali hapa ajue kwamba amekaribia pahali patakatifu na pahali Bwana ameandaa kila mtu aje na abarikiwe mahali hapa. Soma.
Kana kyeni kya sua,
Hakutakuwa na haja ya mwangaza wa jua tena,
nĩkwĩthĩwa Mwĩai Ngai akamanenga kyeni.
maana Mungu mwenyewe atakupatia mwangaza. Hautakuwa na sababu ya kusema uangaziwe tena, maana Mungu atakupatia mwangaza. Hautakuwa na sababu ya kusema nitaenda wapi. Mungu atakuonyesha mahali utaenda. Hautakuwa na sababu ya kusema nimechanganyikiwa. Mungu ataangaza mbele yako. Aliangazia wana Israeli akawapita bahari ya Shamu. Basi ni wakati wako ujue kwamba hata ako na uwezo wa kukupitisha mahali hapo umeona maisha yako yamekwama. Asifiwe Yesu. Pale hapo umeona maisha yako yamekwama, utaona maisha yako yametatuliwa. Pale hapo unaona mambo yako yamekuwa mlima, itakuwa si maisha ya mlima tena. Pale hapo umeona ya kwamba umechanganyikiwa, utakufa hivyo. Hautakufa hivyo bila unavyofikiria. Pale hapo umechanganyikiwa ukaona ya kwamba hauna sababu ya kukuwa na maisha mazuri, siku ya leo utakuwa na maisha mazuri. Bali bado umeona ya kwamba hautakuwa na maisha ya kukaa vizuri katika ndoa yako, utakaa vizuri katika ndoa yako. Bora imani yako sasa ikuwe ya haki, upate kuamini yale sikia.
Amen.
Bila shaka utabarikiwa na utamwona Mungu aliyeniita pahali hapa na aliyenituma, ndivyo nikupe mwelekeo. Soma.
Na makasumbĩka tene na tene.
Bila shaka utaishi katika maisha mazuri na nyumba yako. Utaishi katika hiyo nyumba yako na maisha mazuri. Bora uwe na imani. Utaishi katika kubarikiwa.
Amen.
Bora uwe na imani. Mambo yako yaliyokwama yatakuwa sawa. Asifiwe Yesu.
Amen. Amen.
Bora uangalie kama una imani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na mahali hapa tuko, pahali Mungu aliyetupatia kujenga, akanipa mfano wa Musa na mfano wa Yesu Mnazareti, Agano Jipya na Agano la Kale.
Amen. Amen.
Hapo ndipo Musa aliposema ametumwa na Bwana kuwaletea habari njema, mkuwe watiifu, msikie sauti ya Bwana.
Amen. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen. Nambĩa, ndeto ii nĩ sya kĩthito na nĩ sya w'o.
Akaniambia, ya maneno ninakuambia ya bidii na ni ya haki.
Na Mwĩai Ngai wa maveva ma athani
Mungu wa manabii na maroho ya manabii
atũma mũlaĩka wake asyony'e ngombo syake maũndũ ala
atatuma malaika wake awaonyeshe watumwa wake, watumishi wake.
matatea kwĩthĩwa mĩtũkĩ.
Bila shaka mambo yale hana sababu ya kutotimia haraka. Asifiwe Yesu. Mambo haya yatatimia kwa yule atakayeamini ya kwamba mambo yake yaliyokuwa mlima yatakuwa mema. Magonjwa ya kulemea, mashida ya kulemea, ndoa zilizoharibika kabisa na watu wakakosa tumaini, laana ilipopamba kabisa katika nyumba yako, ukaangalia ukaona ya kwamba hii laana itaondoka. Atukuzwe Yesu. Mila ya Musa inatosha vyote, maana ndiyo Musa alipewa sheria. Na mkitaka vizuri muamini Musa alikuja akaambia wana Israeli, na kama mnataka niwaokoe katika hii shida, mshike hii sheria.
Amen.
Musa sababu ya kuwaletea wana Israeli sheria, walimuletea mashida yao, naye Musa akawaambia kwamba kama mnataka Mungu Nanyi mshike sheria hii za Bwana. Ndipo Musa akashika Old Testament and the New Testament hapa. Atukuzwe Yesu. Yesu akawa msalabani kwa ajili ya wale wote waaminio. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Watapata uzima wa milele. Soma.
Amen. Na sisi nyongoka mituki.
Angalia, Bwana atakuja haraka kujibu.
Nĩ mũathime ũla ũkwataa ndeto sya wathani wa ĩvuku yĩĩ.
Amebarikiwa yule atashika maneno ya unabii huyu tunayeunena pahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kila mtu asikie hii sauti na apate kujua kwamba utabarikiwa. Nimetolewa na Bwana ili kwa ajili ya kukutakasa na kusema litendeke, litatendeka.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Nikisema ni amani itakuwa amani.
Amen.
Nikisema ni furaha itakuwa furaha.
Amen.
Ole kwako hautaamini. Ole kwako hautasikia. Ole kwako hautakuja kwa ajili ya kusikia. Ole kwako utakapochanganyikiwa. Ole kwako utakapoamini ya kwamba unaweza kuendelea bila ibada. Ole wako utakapoamini unaweza kuendelea hata ukiacha Mungu. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Mungu aliyekuleta hapa amekuleta kwa sababu.
Amen.
Karibu pahali patakatifu wa Bwana. Kwaya, karibu.